Wapenzi watazamaji wa hichi kituo, Wakenya wenzangu popote mlipo, ninawasalimu hamjambo. Wakenya wameamua kufukuza Ndindi Nyoro, mbunge wa Kiharu kabisa. Hawataki kusikiliza chochote kutoka kwake. And the biggest mistake that Ndindi Nyoro did ni kuomba msamaha kwa mara ya tatu mfululizo. Ndindi Nyoro hakuonekana bungeni apigie mswada wa bajeti kura ndio au la. Na Wakenya wamesema kwamba yeyote mwenye aliabstain kupiga kura huyo alipitisha mswada wa bajeti. 2024 Ndindi Nyoro alipigia mswada wa bajeti kura akapitisha ule mswada ambao ulisababisha Gen Z wakaaga dunia. 2024 again, huo mswada ambao alipitisha aliomba Wakenya msamaha wakamsamea. 2024 again, when Rigathi Gachagua was being impeached, aliabstain, hakupiga kura, akaomba msamaha, Wakenya wakamsamea. Now 2026, he has abstained from parliament from voting and is now requesting for forgiveness. Wakenya wamesema bwana, imetosha, unatupima akili. Ndindi Nyoro is a young politician mwenye ni mchache wa miaka kama mimi. Nyota yake ya siasa ilikuwa imepanda, lakini ameamua kuiangusha kwa siku moja. Unajua siasa inahitaji msimamo. Unahisi ni kwa nini Rigathi Gachagua anapendwa na anakataliwa na wanasiasa wengine haswa kama vile William Ruto? Gachagua yuko na msimamo. I'm telling you the truth. Gachagua akichukua msimamo, huo ndio msimamo ambao anasimama nao. He was in Jubilee, but alikuwa anaambia Uhuru Kenyatta, hapa nao umekosea. The reason as to why alikuwa anakamatwa. Gachagua was Uhuru Kenyatta's PA, personal assistant. Alipokuwa anaambia Uhuru Kenyatta, Uhuru Kenyatta akamkamata. That is the reason as to why UDA ilimpenda sana Rigathi Gachagua kipindi cha kampeni za 2022, because he took a stand. Wakati ambapo waliingia kwa serikali, Gachagua akaanza kuoppose William Ruto, akamwambia hapa nayo unakosea, hapa wananchi hawataki hivi. William Ruto akamkataa, na ule msimamo wake wa kusimama na wananchi ameendelea kukaa nao licha kwamba aliondolewa madarakani. Wananchi ndio maana wanampenda. The same as Raila Odinga. Raila Odinga alikuwa anasimama na wananchi kipindi ambapo wananchi walikuwa wanamtaka. Wananchi wakimwambia baba, huu mswada wa bajeti hatuutaki, unasikia Raila anasema kwamba Tuesday tupatane barabarani. Huo ndio msimamo ambao wananchi wanataka. Wananchi wanataka mtu ambaye wakimuhitaji anapatikana. Ndindi Nyoro, and let me tell you, nyota yake ya kisiasa ilikuwa imepanda mpaka wananchi walikuwa wameanza kujumulisha jina la kwake kwenye viongozi wa upinzani ambao wanaweza wakapewa tiketi ya kupeleka Kasongo nyumbani. Ulikuwa unasikia Ndindi Nyoro can deputize Fred Matiang'i, Ndindi Nyoro maybe can deputize Edwin Sifuna, Ndindi Nyoro can deputize Kalonzo Musyoka. But right now ameharibu siasa zake. Hata akideputize mtu yeyote, wananchi watasema kwamba huyo ni mole wa William Ruto. Siasa unaweza ukajenga kwa muda mrefu, lakini unaweza ukaharibu kwa dakika chache sana.
Mmewahi jiuliza mbona Kalonzo Musyoka anaitwa watermelon? Because when Kenyans needed him most, Kalonzo Musyoka aliosaliti, japo amejaribu kusimama na wananchi siku za hivi karibuni, na mimi sichukii Kalonzo, but I'm using him as an example. Amejaribu kufuta lile jina la watermelon, halijaweza kubadilika. Kuna wale ambao wataniuliza Kalonzo aliweza kusaliti wananchi lini? 2007 he was with Raila Odinga, but akaruka Raila Odinga saa ya mwisho mwisho akaingia serikali ya kina Mwai Kibaki. Hapo ndipo jina lilitokea watermelon. Ndio tunajua amejaribu kusimama na Raila Odinga for the three times, amejaribu kusimama na wananchi, but hilo jina la watermelon haliwezi likafutika. Sasa Ndindi Nyoro na yeye amejaribu baada ya kupigia mswada wa bajeti wa 2024 kura, akaomba msamaha akasamehewa. Baada ya kuabstain kumuokoa Rigathi Gachagua akasamehewa. Amejaribu kuwaeleza wananchi, hapa serikali inafanya vibaya, hapa serikali inafanya vibaya, kipindi ambapo wananchi walikuwa wanamhitaji aweze kuchukua msimamo, apigie ule mswada wa bajeti kura ya kusema no, wananchi wangeendelea kumpenda. Lakini kipindi ambapo amekuwa akipinga serikali, lakini kipindi ambapo wananchi wanamhitaji asimamishe ile sheria, Ndindi Nyoro anatoroka. You know, members of parliament are elected to pass or reject laws kwa bunge. Sasa umeacha mswada wa bajeti umepita, Rais William Ruto ataenda kusaini, ukae sheria. Sasa utaenda kupinga hiyo sheria kutoka wapi? Ndindi Nyoro amejaribu kuambia wananchi, unajua nini, yote hayajaweza kuisha, bado mimi nitakuja niwatetee kwa kupinga serikali. Sasa wananchi watakuamini kivipi kipindi ambapo walikuwa wanakuhitaji ukatae hiyo sheria isipitishwe, ukatoroka ukaenda kukula raha abroad? Unajua Ndindi Nyoro siasa yake nimekueleza ilikuwa imepanda. He was being considered as a future president because the way he articulates mambo ya business, anaonekana kwamba ni mtu ambaye anaweza akaokoa Kenya. Lakini sasa kuchukua msimamo imeweza kuharibu siasa zake. Anaonekana kwamba ni fence sitter, mtu ambaye mwenye hajulikani yuko upinzani au yuko kwa serikali. Wakenya wamekataa hayo mambo. Mtu ambaye ni mole, Wakenya wamekataa hayo mambo. Unahisi ni kwa nini wananchi wanamuita Ndindi Nyoro kwamba yeye ni mole? Kwa sababu alikataa kuchukua msimamo wa kukataa sheria za mswada wa bajeti, kwa sababu mswada ukipitishwa unaenda kutiwa signature na rais, ukae sheria. Ndindi Nyoro hakuonekana aweze kupigia ule mswada wa bajeti kura ya kusema no. Aliona ni heri abstain, aende kutembea kuje. Amezoea Wakenya ni watu ambao anaweza akaambia hawa nisamee, wamsamee. But let me tell you, those Kenyans whom you are joking with, you will need them, you will need them. Na hicho kipindi ambapo utakuwa na wahitaji hawatakuwa, na wao watakuuliza, unajua aje tulikuhitaji kipindi kimoja ukatusaliti. You know, siasa za mwaka 2027 zitakuwa tofauti. Wakenya utawaomba kura, wataenda waangalie rekodi yako. Ndindi, unatuomba kura, kipindi kimoja tulikuhitaji ukatusaliti. Wewe hapana, wewe hauna msimamo. The way wanaita Kalonzo kwamba hauna msimamo is the same way they are going to call Ndindi Nyoro kwamba hauna msimamo. Sijui kama unanielewa mtazamaji wangu. Iwapo kuna mwenye nimeudhi hapo, lakini mimi ni huwa ninasema ukweli, ninasema nikitumia mifano. Wananchi wameweza kukataa maneno ya Ndindi Nyoro. Kwa nini?
Wanamwambia kwamba kwani mambo yako ya ziara zenye unatuambia kwamba ulikuwa umeenda kutembea, sijui kuna mikutano ambayo haingeahirishwa, kwani uliona hiyo mikutano ya muhimu kuliko kupigia huu mswada wa bajeti kwanza kura ya no, hii sheria isipite? Ukaona ni heri uende kutembea, alafu unataka kutuambia kwamba unaweza ukatuwakilisha kwa kupinga serikali. Hapana, Wakenya wamekataa hilo. Unaweza ukawa mzuri kabisa wa kupinga serikali, lakini kipindi ambapo Wakenya wanakuhitaji uweze kuchukua msimamo unapotea. Ndindi Nyoro, Wakenya walikuwa wanamwangalia, ndio umekuwa ukipinga serikali, tunataka kuona mahala ambapo upo. Sasa Ndindi Nyoro hajulikani aliko, hajulikani iwapo yuko upinzani wa Gachagua, hajulikani iwapo yuko upinzani wa Linda Mwananchi, hajulikani iwapo yuko kwa serikali, yuko tu hapo kwa fence. Na ndio maana wananchi wameweza kumkataa, wamesema kwamba wewe mambo yako tumeacha mambo yako, hapana, hatutaki, kwa sababu when we needed you most uliamua kufanya nini? Kutusaliti. The good people of Kiharu elected you uende kuwawakilisha kwa bunge, badala ya kuwawakilisha umeenda kutembea. Sasa unataka kuniambia tu kwamba wananchi watajenga ile imani? Unajua Ndindi Nyoro, the way he was speaking na the way he was articulating some solutions to challenges that are affecting Kenyans, wananchi walisema kwamba huyu wakimchagua ataingia madarakani akuje kusaidia Kenya. Ona sasa, kutochukua msimamo dhabiti kumeweza kuharibu siasa zake Ndindi Nyoro. Na mimi ninaona kwamba siasa za Ndindi Nyoro haziwezi zikapita kwenye hicho kiti cha ubunge ambacho amekishikilia kwa sababu ya kutokuwa na msimamo. Wananchi walikuwa wanataka msimamo dhabiti, ila kwa sababu ya kutochukua msimamo, wananchi wamesema kwamba wewe mambo yako hatutaki. Wazo lako ni lipi, mtazamaji wangu? Wakenya wamekataa kumsamea kabisa. Wakenya wameamua kudelete Ndindi Nyoro kutoka kwa siasa za kitaifa. Sasa hivi hawezi akadeputize mtu yeyote. Ndio tunajua kwamba we as human beings tunaweza tukafanya makosa, lakini unarudia makosa zaidi ya mara tatu. 2024 Wakenya wakamsamea kwa kupiga mswada wa bajeti kura ndio, kwa kuabstain kuto muokoa Rigathi Gachagua wakamsamea. And then 2026 mashabiki au wahenga walisema kwamba kosa sio kosa, ila kurudia kosa ndilo kosa. Ukifanya kosa la kwanza, ukigundua kwamba ulifanya kosa, omba msamaha, utasamewa, ila kuendelea kurudia rudia kosa, hapo sasa ndio kosa na hauhitajiki kusamewa. Sijui Ndindi Nyoro atasimama wapi ndiposa aweze kurejesha ile imani ambayo alikuwa amejenga kwa wananchi.